Light iko sawa.
I forgot to ask CNA wanaomba tuimbe ile national anthem.
Oh, yeah. So before we begin mass.
No, after we finish, after communion prayer, give them a chance to sing.
Oh, Oh, sawa.
Then you finalize with the introduction. Or after introduction, your introduction, you give them a space, after their space, then the blessings.
Good.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesikia tu sauti imetoka upande wangu wa kushoto, upande huu, lakini upande wa kulia ni kama wameshtuka. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni mgeni wenu, lakini si mgeni katika Kristo, ni mgeni katika eneo. Mtamjua labda vile tunaendelea katika nia na wale ambao tunaenda kuwaombea: Agnes Muturi, Ann Auma, Ann Wairimu, Beldina Onyango, Claire Wairimu, David Kanyotu, Elizabeth Wangoi, Elizabeth Wanjira, Epines Chuchu, Father John Bugwa Njoroge, George Murimi, Joyce Waruguru, Lena Aleo Erid, Lucy Wangui, Margaret Mutindi, Mark Luther, Patrick Mwangi, Stanley Ohera, Stephen Mungania, Teresia Iteri, Kirian Gulweri, Richard Omusika, Sabina Kisulu, Veronica Wamugi na wale ambao basi nina yule ambaye tungependa kumwombea katika roho ya kwamba Mungu amweke mara pema peponi, Samuel Kamau Njoroge. Basi kwa pamoja tuanze ibada hii. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Siku ya kipekee ya kwamba ni siku ya wababa CMA, lakini si ya kwamba ni wababa wenyewe, ni watu wote. Siku ya Mtakatifu Yosefu mume wake Maria ambaye alikuwa bikira. Basi Mungu anatuonyesha maajabu vile ambavyo anatumia wenzetu kutuletea maneno mazuri. Sisi ni wakosefu. Kabla ya kuadhimisha sadaka hii takatifu, tuombe Mungu msamaha tukikiri dhambi zetu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi, naye ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, naye ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Baba Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Kristo tuhurumie. Kristo tuhurumie. Sisi wakosefu tuhurumie. Sisi wakosefu tuhurumie. Sisi wakosefu sisi wakosefu.
Utukufu kwa Mungu duniani kwa utukufu kwa Mungu.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, umemkabidhi Mtakatifu Yosefu kazi ya kutunza kikamilifu mwanzo wa mafumbo ya uokovu wa binadamu. Tunakuomba kwa maombezi yake ulijalie kanisa lako litumikie daima kwa makini mafumbo hayo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Samueli. Siku zile neno la Bwana lilimjia Nathani kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana amesema hivi: siku zako zitakapotimia, nawe umejipumzisha na baba zako, nitamwinua mzao wako baada yako atokaye viunoni mwako, nami nitauimarisha ufalme wake. Yeye ndiye atakayenijengea nyumba kwa jina langu, nami nitakiimarisha kiti chake cha enzi daima. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu.
Nayo nyumba yako na ufalme wako vitadumu milele mbele yangu, na kiti chako kitakaa imara milele. Neno la Bwana.
Wazao wake watadumu milele. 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 Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana ulisema, wema wangu wadumu milele, uaminifu wangu umesimikwa katika mbingu. Wazao wake watadumu milele. Nimefunga agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, nitawasimika wazao wako hata milele. Nitaimarisha kiti cha ufalme wako kwa vizazi vyote. Wazao wake watadumu milele. Yeye ataniita, wewe ni baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Nitamhifadhia fadhili zangu milele, na agano langu kwake litadumu kwa imara. Wazao wake watadumu milele, wazao wake watadumu milele. Watadumu milele. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, Abrahamu na wazao wake hawakupata ahadi ya kuirithi dunia kwa sababu ya sheria, ila kwa sababu ya uadilifu upatikanao kwa nguvu ya imani. Kwa hiyo ilitoka katika imani ili neema pia ipate haki yake. Hivyo ahadi yawahusu wazao wote, si tu wale wote wenye sheria, ila wenye imani kama Abrahamu, aliye baba yetu sisi sote. Ndivyo ilivyoandikwa, nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Basi ni baba yetu kwa Mungu ambaye Abrahamu alimwamini kwamba ni mhuishi wa wafu na muumbaji wa vitu visivyokuwako bado. Kinyume cha matumaini, alitumaini na kusadiki kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyosemwa, hivyo ndivyo wazao wako watakavyokuwa wengi. Kwa hiyo alikubaliwa uadilifu kwa ajili ya imani. Neno la Bwana. Shangilio. Heri wale wanaokaa nyumbani mwako, Ee Bwana, wanakusifu daima.
Bwana awe nanyi. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Kila mwaka Yakobo alimzaa Yosefu mumewe Maria aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alipokuwa mchumba wa Yosefu, kabla Hawajakaa pamoja, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mumewe Yosefu alikuwa mtu mwadilifu, hakupenda kumwaibisha hadharani. Basi akanuia kumwacha kwa siri. Alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea ghafla katika ndoto, akasema, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria kuwa mke wako, maana mimba yake ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atamzaa mwana, nawe atampa jina lake Yesu, maana yeye atawaokoa watu wake katika dhambi zao. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Samahani, Injili tumeisoma katika kitabu cha Mathayo, sio Luka. Vile tu kwa alikuwa amesema au sasa tumeichukua ya Mathayo. Mlango ni mlango wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yu mwema na kila wakati. Kuna sherehe zingine huwa zinakaa ngumu ngumu kidogo kuziongelea, kwa sababu ni kama hazijazoeleka kwa wengine. Labda katika hii parokia sherehe ya Mtakatifu Yosefu inajulikana sana, lakini kwa wengine sherehe ya Mtakatifu Yosefu imekuwa ni kupita tu. Sababu labda wale walianzisha sehemu hizo hawakuweka mkazo. There was no emphasis that Joseph surely, as somebody who did, as a man who had all that courage to go on and listening to the dreams. Anaota ndoto na anasikiza hizo ndoto, anafuata ndoto. Alikuwa na ushupavu mkubwa sana kufuata ndoto zake, anafuata ndoto imesemaje, anafuatilia. So alikuwa na ushupavu. He was really courageous, especially when it comes to outgoing things that one will say, surely. How do you do this? Hii aibu yote utabeba. Utabeba hii aibu yote, aibu hii yote yeye alibeba. Basi katika mambo ya Biblia, Yosefu haongelewi sana, na ni mtu ambaye baada ya Yesu kuzaliwa basi mambo imeishia hapo. Ile ndoto aliyokuwa nayo imetimia ikaishia hapo. Lakini jambo ambalo limefanya labda kuwa ngumu hivyo ni jambo gani? Hasa hasa ni kwa sababu walipokuwa wanatarajia kuzaliwa kwake Yesu ambaye atakuwa ya kwamba ni mkombozi, Yoshua, kukomboa ulimwengu, tayari walikuwa wanajua kwamba atazaliwa na bikira. Na basi huyo bikira si ya kwamba itakuwa ni mtu amesababisha azaliwe. Lakini iliposemekana kwamba Yosefu yuko hapo na alikuwa anatarajia kumwoa na hata alimuoa, basi wakaanza kukuwa na taswishi kitambo hicho ya kwamba ilikuwaje basi, kwa sababu wanadamu wote wanazaliwa na dhambi ya asili. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanadamu wote tunazaliwa na dhambi ya asili, that original sin. Basi kama tunazaliwa na dhambi ya asili, Yesu basi amezaliwa na dhambi ya asili kama Yusufu ama Yosefu ni baba yake, na huyu hatakuwa basi ni mkombozi. Hayo ndiyo yalikuwa maneno kwa miaka hiyo injili zikitungwa, when the writings of the Gospels, when they were making the Gospels so that they can tell the whole world what really transpired. Basi mara nyingi maneno yakisha unabii ukishawekwa unasahaulika. Unabii mara nyingi unasahaulika. Ndio hata wakati Yesu alizaliwa watu walienda kutafuta wakiuliza kwamba ni wapi, wanasema hatuna uhakika sana, lakini inaonekana ni Bethlehem, kwa sababu unabii ulikuwa umetolewa miaka mingi, almost 700 to 1000 years before the event itself. Basi kwa sababu ya hiyo watu wengi huwa walikuwa wanasahau. Na sasa wakati imefika eti ya kwamba Yesu amezaliwa, baadaye wanasema kwamba kama amezaliwa na Yosefu, huyu basi ana dhambi. Basi ndio akaanza kuandika mpaka genealogy. Ukisoma katika Mathayo, genealogy of Jesus Christ, wameandika mpaka Yosefu anatajwa hapo ya kwamba baba yake. Lakini wakienda kwa Luka wanaandika, wanafika mahali wanaleta mwingine ambaye hayuko katika orodha hiyo ya Mathayo, ambaye ni alikuwa mdogo wake Solomon. Solomon alikuwa mtoto wa nani ama mwana wa nani? Mwana wa nani? Solomon yeye ya kwamba alikuwa mwana wa Daudi. Daudi ambaye katika kitabu cha kile tumesoma imesemekana kwamba huu ufalme utawekwa milele. Basi yeye akachukua huo ufalme. Lakini naye alikuwa na ndugu yake katika hiyo nyumba ya Bathsheba. Huyu ndiye ambaye katika kwake basi ufalme ukakuja kutokea, kwa sababu ndio Maria alizaliwa. Lakini huu ufalme ambao uliendelea na Solomon, kutoka kwa Solomon kwenda kwa Rehoboam, Rehoboam akapasua nchi yote, nchi ikakuwa mara mbili, kukakuwa na south, kukakuwa na north, kukakuwa na Waisraeli, kukakuwa na Wayahudi, the Jews and the Israelites, north and the south. Kule north kukakuwa na Jeroboam na kule south kukakuwa na Rehoboam. Basi ufalme vile uligawanyika, ikaonekana kwamba ni kama hiyo imesahulika, kwamba kile ambacho kilisemekana kitaendelea kuishi kumbe kimeisha. Lakini unabii hauishi, unabii lazima utimilike. Basi kupitia kwa hii hapo hapo kwa mji huu wa Daudi ama kwa nyumba ya Daudi, na hasa kwa huyu mama Bathsheba, hawa ambao walizaliwa, huyu ni Solomon na ndugu yake. Kupitia kwa ndugu yake ndiko kulizaliwa Mariamu, ambayo sio miaka ya kwamba ni miaka ya karibu, ilikuwa miaka mingi baada ya miaka mingi. Na basi yeye ndio alizaliwa kama mkingiwa dhambi ya asili, Immaculate Conception. Yeye alizaliwa bila dhambi ya asili. Na basi ndio maana Yesu kazaliwa naye, yaani ndio maana kazaa Yesu pasipo dhambi ya asili. Lakini basi kazi ya Yosefu ya kwamba ni kutunza Yesu. Alimtunza Yesu Wakati ambapo ilionekana kwamba ataenda kuuawa na Herodi, akamtoa pale akaenda mpaka Misri. Kazi ya baba, utunzi wa vile anatunza, alitunza huyu mtoto Yesu, akamtorosha kwenda Misri. Mbona hakumpeleka Cyprus ama Uturuki? Why did they not go to Turkey? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini walienda Misri? Walienda Misri kwa sababu ukweli ni kwamba hawa watu ni Waafrika, walikuwa Waafrika, rangi na hata tabia katika kuomba, ule Waafrika ambao uko ndani mwa mtu ya kwamba kila wakati ni maombi, chochote anachofanya ni maombi. That notoriety of being a religious person. Africans are notoriously religious. So pale kwenda pale Misri, alienda kama Mwafrika, alienda kwa Waafrika wenzake. Alikuja huku Misri, na Misri sio mbali, ni kutoka tu hapa Turkana unaingia Ethiopia, Misri. Kwa hivyo alikuwa tu mwenzetu tu, vile tulivyo, vile ulivyo na hiyo kala. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya kwamba mtu anaweza kutumia jambo fulani akiwa na nia yake, ilitumika kwa hiyo miaka ambayo Waafrika walipata kunyanyaswa kwa muda mrefu, mpaka kale zikabadilishwa. Yesu akachorwa mzungu, Mariam akachorwa mzungu, Yosefu akachorwa mzungu, watu wote wakachorwa wazungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi hali kama hiyo ikaleta mpaka wababa ambao wa Afrika wangekuwa na nguvu, zile nguvu zikakosekana. Wanaume wa Afrika ambao wangekuwa na nguvu zikakosekana, kwa sababu mwanaume akiona kile ambacho hakifanani naye anajaribu kutoroka. Wanaume wa Afrika wakaogopa, wakiona mzungu wanasema Bwana, Bwana, Bwana amefika. Hata akisema kwamba mimi nataka nikae kwa mgongo wako, atasema ndio Bwana, kaa kwa mgongo, nitakubeba tu, kwa sababu ya ule uoga ambao Waafrika waliwekewa, picha ambazo zilikuwa zinachorwa, hali ambayo ilikuwa inaenezwa kwa namna mbalimbali, wakiwa na nia ya upekee ya kwamba they are colonizing Africans' mind. And that's what exactly happened. Basi Waafrika wa baba ambao walikuwa na nguvu za upekee, akisema kitu ya kwamba hapa ndio naelekea, anaelekea hapo. Lakini wakati alikuwa anaona hiyo kala, anasema kwamba hey, hapana, sijui, anaogopa tu, anarudi nyuma. Na basi wa baba wakarudi nyuma, mambo yakaharibika, kila kitu kikaenda kombo, kwa sababu ya kutokujua nini kilikuwa kinafanyika. Basi Yosefu yeye amechukuliwa na kanisa ya kwamba ni msimamizi wa akina baba. Na sasa nawaambia wa baba ya kwamba Yosefu ni kama Mkikuyu tu, Mjaluo tu, Mkisii tu, Mkalenjin, yeyote yule, kama baba yeyote yule Mwafrika kamili. Vile ambavyo baba akiwa ana uhakika, kwa sababu baba yeye hana kinyongo kinyongo ya maneno ambayo ni ovyo ovyo. A man should not be petty. Anafuata vitu ovyo ovyo ya kwamba labda ametusiwa kwamba angalia una mapengo mengi, naye aseme ya kwamba angalia wewe una masikio kubwa. Baba yeye hana mambo kama hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba akiwa wanapiga kelele hapo, yeye ananyamaza tu. He is very good in studying the situation.
Anaangalia situation vile ambavyo ipo, anaiangalia vizuri keenly. Na ndio maana yeye anagundua ni mtoto gani ambaye atachukua kitu fulani, atapewa kitu fulani. Anagundua huyu ndio huyu, huyu atakuwa hapa. Anapanga vizuri tu. Sasa mama akija na ule ukorofi wake kama ule ulifanyika kwa Yakobo na Esau, basi baba anaweza kuchanganyikiwa kwa uzee, lakini ukweli ni kwamba yeye huwa amepanga vizuri. Mungu ni mwema. Basi wa baba baada ya kugundua kwamba Yosefu alikuwa Mwafrika kama vile ambavyo Afrika ilivyo, desturi na mila ambazo ni nzuri, sio potovu. Hivyo basi kila mwanaume anatakiwa akue katika hiyo hali ya utunzi, kutunza familia, kutunza maadili, kutunza kitu chochote kile ambacho umekabidhiwa, ya kwamba wewe ni baba, kazi yako basi tunza hilo. Huwezi kukuta baba anakuwa na uongo ambao eti ya kwamba sijui nani huyu mama hata ukimwona hivi mimi sijui kwa nini niende kuona huyu, kuoa huyu mama, sijui kwa nini nilioa. Baba yeye akiwa amekaa na wababa wengine haongei mke wake. Hiyo sio story ya kuongelea kwamba sijui mke wangu sijui hajui kupika, mke wangu sijui hajui kufanya nini. Baba hana hiyo. Na akisikia mtu anaongea kwamba sijui mke wako sijui hajui kufanya nini, wewe unamjua mke wako, wewe unamjua? Mimi ndio namjua. Ile kujua, wacha kufahamu, kujua. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi ya baba. Na basi kwa wale ambao wamezoea kusherehekea sherehe hii ya Yosefu, hayo ndio maneno ambayo wanatakiwa kuyafikiria, kutafakari na kuelewa kule ambako tunaelekea kama kanisa, ambapo ni kwa familia, kwa jumuiya na kwa lolote, kwa taifa na hata kwa ulimwengu mzima, hasa hasa wakati kama huu ambao siasa huwa zinakuwa na unasikia kwamba labda baba kichwa kinaruka, anaanza kuimba kitu ambacho ukiuliza kwamba jana ulikuwa unasema kitu kingine, leo imekuwaje, imebadilikaje? Sasa anakuwa na msimamo ambao ni wa uhakika, anakuwa na msimamo ambao ni wa maana, kwa sababu yeye hivyo ndivyo Mungu amemuumba afanye hivyo. Basi hivyo ndivyo ambavyo sasa katika Biblia tunaashiria Abrahamu, baba wa imani, ya kwamba katika Abrahamu alipotoka pale Ur akafika pale Shekem. Alipofika pale Shekem ndiyo akasema ya kwamba Mungu huyu ambaye amenitoa Ur ndiye nitakaye mwabudu. Akamwabudu. Na yeye basi tangu wakati huo amekuwa baba wa imani, si wa Wakristo tu, hata Waislamu. It's an Abrahamic religion, or we have Abrahamic religions, beginning with Judaism, Christianity, and Islamic. These are Abrahamic religions. Lakini basi kuna watu wanafuruga furuga mpaka wanafuruga imani hizi zinakuwa mbaya. Lakini imani hii yetu ni imani ya kutunza mambo yaende vizuri. Yule kijana Rehoboam aliyepasua utawala wa Solomon ama wa Daudi, yeye ni kwa sababu ya ujana, lakini labda baba yake hakumpatia, hakuwepo amwambie baba, mtoto enda hivi. Solomon angemwambia.
Lakini baada ya muda basi ilirudi. Mungu alitawanyisha hao Waisraeli wakaenda ovyo ovyo, kila mtu na kwake, wakakuwa ovyo ovyo, wakatawaliwa, lakini baadaye wakakusanywa, ndio wamekuja kukua taifa ndogo sana duniani, lakini kubwa sana katika utawala. Is a very smallest community in the world, but quite powerful in the world, kwa sababu ya ule ubaba ambao ulisimama, ule ubaba walisimama na ubaba. Basi na sisi tuombe Mungu atujalie neema hiyo, kwa sababu hii ni kwa sababu ya neema ndio tunapata haya yote. Pasipo neema hatuwezi kufaulu kwa lolote. Tumsifu Yesu Kristo. Hongera kwa wababa. Wababa oye! Kwa sababu ya muda tusimame tutoe sala. Mungu wetu na Baba yetu, umetuumba kwa mfano na sura yako, na kwamba tuishi tukikutumikia. Tunaposherehekea sherehe hizi za mtumishi wako Yosefu uliyemchagua kututunzia mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba neema yako ielekee kwa kila mmoja wetu ambaye ni baba, ya kwamba asimame na imani thabiti katika familia, katika kanisa, katika taifa na kwa ulimwengu mzima, ili tupate kukufuata wewe na kukutumikia. E Bwana, twakuomba. Tuwaombee na kina mama, ambapo pasipo wao huwa hamna lolote lile litasimama imara. Wanapoongea na waume zao, Mungu apatie roho ya uvumilivu na roho ya kuelewa vile ambavyo inahitajika kuishi katika familia, ili wote wawili, baba na mama, wapate kuwa chanzo ya upekee katika kuleta amani kwa nyumba, amani kanisani, amani katika taifa na amani katika ulimwengu. E Bwana, twakuomba. Tuombee na vijana wote wa kike na wa kiume. Mungu, neemesha vijana wote wapate kukua na uelewa mkubwa kwa sababu ya ulimwengu ambao tulio nao sasa, ni kwamba pasipo wewe hatuwezi fanya chochote. Pale ambako wewe upo, lolote linawezekana. Tuweze kuyafanya haya yote kwa nguvu na neema yako. E Bwana, twakuomba. Basi Mtakatifu Yosefu anatuombea, na huyu ambaye alimzaa huyu mkombozi wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Mungu, Maria Bikira daima, anatuombea. Tuombe msaada wake tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tumeomba haya yote kwa njia ya Kristo aliye mkombozi wetu. Amina.
Ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Baba Mungu Mwenyezi. E Bwana, Mtakatifu Yosefu alimtumikia kwa moyo mkuu mwanao pekee aliyezaliwa na Bikira Maria. Tunakuomba utuwezeshe na sisi kukutumikia kwenye altari zako kwa moyo safi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa kukusifu kwa mbiu inayostahili na kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya Yosefu mwenye heri. Yeye alikuwa mtu mwenye haki aliyependa awe mume wake Bikira Maria, mama wa Mungu, na kama mtumishi mwaminifu na mwenye busara alimweka juu ya familia yako takatifu awe baba mlinzi wa mwanao mpenzi Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo Roho Mtakatifu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukusujudu na mamlaka hutetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wanakuadhimisha kwa shangwe pamoja. Basi tunakusifu, tujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yalipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akushukuru tena akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea pote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo 14 na askofu wetu Filipo Anyolo na msaidizi wake na wakereru wote. Mkumbuke mtumishi wako Samuel Kamau Njoroge uliyemuita kutoka dunia hii. Umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, pokea kwa nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Baba Mungu Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Na sasa wapendwa, tusimame tusali ile sala ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alifundisha mitume wake tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako na unatuambia jioni ya leo, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani umoja kama ilivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Basi takianeni amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukiambia kina baba ya kwamba hongera.
Wababa wote, amani. Wapendwa wana wa Mungu, tazameni mwanakondoo wa Mungu, huyu ndiye ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu. Heri wale wote ambao wamealikwa katika karamu yake. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja na roho yangu itapona. Mwili na damu yake Yesu Kristo vitulinde fikishe mbinguni. Amina.
Sala baada ya mwitikio Maua ya Yesu.
Tuombe. E Bwana, umetushibisha sisi familia yako kwa chakula cha altari hii. Tukifurahia sherehe ya Mtakatifu Yosefu, tunakuomba utuhifadhi kwa ulinzi wako wa daima na kulinda ndani yetu baraka zako ulizotukirimia kwa hisani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi sasa tukifika hapo, padri ambaye huwa ni mgeni huwa ni kama amemaliza yote. Kile kimebaki kwake ni kuambia kwamba mmebarikiwa, muende na amani. Lakini kama kuna kitu ambacho nyinyi wenyewe mlicho nacho, mnajua mnafanya nini, mfanye hicho, alafu ndio tuambie tuende na amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Check two. Sifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Happy St. Joseph Day. Yeah, to myself and also to them, also men in the house, and to all our beautiful women, our mothers. So this opportunity has been requested by all men. I was told that there is an anthem. They are supposed to be doing that right now. So karibuni wanaume, then we get final blessings and then we go celebrate at home with our family members. So all men, karibuni sana, kiongozwa pia na wanakwaya.
Wake Maria, mema mengi yako leo tunafahamu mlinde mto wako akija rambi kwetu ashukia kwako anakaya kwa watu ila nyumba yako badani kwa wanyama ulikuwa huko.
Asante Father kwa sababu ya hiyo nafasi mzuri umetupatia. Wakristo, tunamshukuru kwa sababu ya kuja kwa hii misa. Hivyo ni kuoneshana Yosefu akirudi leo hapa Kariobangi South atapata wanaume wana jilinganisha matendo yao na yake. Sisi huyo ndio mtakatifu wetu. Katika jimbo la Nairobi tuko wanaume ambao ni around 35,000 na tutakutana Jumamosi 21, that is Jumamosi hii huko Kamulu. Hapo ndio tutasherekea, lakini siku ni leo, siku ya St. Joseph ni leo, lakini tutaisherekea tukiwa katika kama jimbo huko Kamulu on Saturday. So tunamshukuru sana kwa sababu ya kupatana na sisi, hata kutupatia nguvu sana sana wanaume, kwa sababu wanaume wakati mwingi hawapatikanagi. Asubuhi niliulizwa mbona hamukukuja, lakini nikasema wanaume hawaamshagwi mapema sana asubuhi, lakini sasa hizi wamepatikana. Yes, tuwapigie makofi tafadhali. Asante sana. God is good and all the time.
So finally, kuna booklet ambayo imetolewa na wanakwaya ambayo inaenda for only 100 shillings. This booklet will be used katika all Holy Week mpaka Easter. Kwa hivyo tafadhali mkija kesho jipatie nakala yako, nakala ni 100 peke yake kwa bei ya kukatakata. Usiku mwema.
Tumsifu Yesu Kristo. Mara yangu ya kwanza tangu kuzaliwa na kujua kwamba kuna CMA ambayo imekuja, makundi ambayo imekuja, ya kwamba kuna anthem. God is good and all the time. Yenyewe tembea uyaone. Yaani huyu alikaa akafikiria kwamba anthem, huyu ambaye alikaa akafikiria hivyo, sawa, itaendelea kuandikwa. Hata wimbo wa taifa haukuandikwa siku moja, waliandika siku mingi. Na East Africa mpaka today hata hatujui kuimba, lakini bado inaendelea kuwa developed. So one day it will be a reality for us. Basi ambaye ametunga wimbo wa wanaume ya kwamba ni is it a national anthem for men or for only in this parish? Don't worry, hiyo itakuja kubainika baadaye. Tuwapigie makofi hao wanaume wote. Samuel Habuba ndilo jina langu. Samuel Habuba. Yes. Sio Habibu, sio Habibi, ni Habuba. Anatoka katika jimbo la Homa Bay. Katika kuzaliwa ni pale mpakani Tanzania, lakini katika Kenya. Kwa hivyo basi nilisema kwamba nije huku Nairobi katika shughuli mbalimbali, na mojawapo shughuli hizo ni kuona wale ambao tulisoma na wao, mapadri ambao tulikaa na wao kwa hiyo miaka yote mpaka tumefikia hapo, tumekula karibu miaka inaenda 25. Huyu Padri James tulikuwa na yeye. Kwa hivyo vile alivyo, kama amewafanyia vibaya, inamaanisha kwamba yeye anatukosea sisi. Kama anawafanyia vizuri, inamaanisha kwamba hilo darasa lote ambalo tulikuwa pamoja kwa hiyo miaka na tumekuwa mapadri, tunasema ni asante. Ndio maana niko hapa kwa sababu ya urafiki, na basi nikasema nitafika nione watu wa parokia hii ya Mtakatifu Divine Mercy, yani huruma ya Mungu. Wao wana huruma, ni wana huruma. Basi nimefika kwa sababu hiyo, nimewaona na ninasema ni asante. Tumsifu Yesu Kristo. Nitakaa nanyi kwa muda ambao haujulikani. Kama ni leo tu, huo muda haujulikani. Kama ni siku tatu, huo muda haujulikani. Kama ni mwezi, huo muda haujulikani, lakini nitakaa na nyinyi. Asanteni sana basi kwa namna ya kipekee kupata nafasi na kusherekea ibada hii pamoja nanyi. Imenipendeza sana kukaa na nyinyi. I'm really gladdened by the way you are conducting each and every one of you, the way you are doing your things. It's really, really gladdening. It has made me happy. It has also improved my spirituality. And more so men. Men is not easy for them, really, really, to be what they are to be. It's not easy for them, especially when it comes to faith. Kwa imani kwa wanaume, it's not easy. Kwa sababu wao wangependa wafikirie kwanza ndio wafuate. Si ya kwamba waende kwa imani kwanza ndio wafikirie. They begin by reasoning, and then from the reasoning they go to faith. And the moment you are reasoning, it will take a lot of time for you to now to reach to faith. But when you begin with the faith and reason, then it becomes easy. Na hiyo ndio hali ya wanaume, ndio maana wanakuwa wachache kanisani, lakini leo nimeona namba yao imeongezeka, nasema ni asante kubwa sana. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani, kupenda kutumikia wenzetu. Ibada yetu ya misa imekwisha. Tumshukuru Mungu.